Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amepuuzilia mbali madai ya viongozi wa muungano wa chama cha madaktari nchini KMPDU kwamba madaktari wanne wameambukizwa virusi vya corona, huku wauguzi 10 na zaidi ya maafisa 70 wa afya wanajitenga kwa hofu ya kuambukizwa COVID-19. Maafisa wa KMPDU wanadai kwamba maslahi ya maafisa wa afya katika vita dhidi ya COVID-19 hayajashughulikiwa wala kuzingatiwa ipasavyo. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Taarifa ya awali leo, maafisa wa afya walidai kuwa serikali imewatelekeza licha ya kuwa wako mstari wa mbele kukabiliana na corona. Kulingana na viongozi wa bodi ya madaktari nchini KMPDU, hospitali nyingi hazijapokea vifaa vya kukinga wahudumu wa afya dhidi ya COVID-19, hali ambayo imepelekea baadhi yao kuambukizwa.
Is 4 doctors who are confirmed positive. We have 10 nurses, 10 clinical officers, and over 70 other healthcare workers under quarantine as we speak, who are on the front line handling the patient, those who have been put in mandatory quarantine and those in the hospitals. And
Lakini waziri wa afya amepuuza madai kuwa wahudumu wa afya wanatelekezwa, akisema na kuzitaja kama porojo zisizo na misingi.
It always baffles me when one is so happy, and so anxious to insinuate that more Kenyans are sicker than the ones that are actually sick.
Aidha, KMPDU inataka serikali kufanya hima katika kuajiri wahudumu zaidi wa afya kupunguza msongamano wa uchovu kazini. Wakati huo huo, serikali za baadhi ya kaunti zimeelezwa zianze kuwaheshimu maafisa wa afya.
we have seen the governor, Governor Waiguru, last week, clearly stating that she will not reinstate workers in Kirinyaga, and she's waiting for workers from the national government. We'd like to appeal to her that this is not a time for battles. This is not a time for ego wars.
Hata hivyo, maafisa wa afya wameghadhabishwa na uamuzi wa tume ya mishahara kwa kuieleza baraza ya magavana isiwalipe maafisa wa afya marupurupu. Sharon Baranga, NTV.